Harambee! Watu wa Butula, sisi kama Waluhya, kazi ya watchman tumekataa, si ndio? Kazi ya waya tumekataa, si ndio? Kazi ya kuchimba makaburi tunasema nini? Tawe. Makaburi, umaskini, mapendeleo, kunyanyaswa. Sisi tuko njonjo, tukae ngangari. Vijana wetu mchukue vitambulisho, mchukue kura, si ndio? Ikifika 2027 tunaenda kufanya census, tujue tuko wangapi. Tuko pamoja? Kwa sababu programu yetu ni refu sana. Tunaenda hapa mbele, kuna mkutano, twende Ogalo, twende Bungoma, twende Chwele, twende Kiminini, Kamukuywa mpaka Kitale. Mtatuvuia radhi tuongee tu kidogo, alafu twende, lakini tutajipanga turudi hapa. Tuko pamoja. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Matiang'i pia wasalimie kidogo.
Harambee! Harambee! Hapa ni Butula. Mumeamua hamjaamua? Mumeamua namna gani? Mumeamua namna gani? Hebu zungumza tena nisikie. Harambee! Na waomba tafadhali, nasema asante especially vijana kwa kuja kukutana na sisi. Tuko na safari ya muhimu saa hii, tunaenda mbele pale, tutaongea mambo mengine kule, lakini wakati huu sisi wote vile nimewaona hivi, mumeamua kuungana na sisi wote ili tutembee, tutafute njia ya kusaidia nchi yetu, ama namna gani tukomboe nchi yetu. Asante sana wananchi, tutakutana kule mbele. Asante sana, twende mbele. Mheshimiwa Riggy G, asante.
He, he. Butula oye! Butula oye! Hapa ndio Butula. Riggy G mwenyewe amefika hapa. Mimi nimetembea Kenya, nimeenda Ukambani, wanasema one term. Nimeenda Pwani, wanasema one term. Pale Mlimani wanasema one term times 10. Pale Masaini one term. Jana tumekuwa Vihiga one term. Kakamega one term. Hapa Butula Busia mnasemaje? Hapa mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo. Watu wangu wa Busia, mimi niko na neno moja. Mimi niko moja kidogo vuvuzela. Ngoja, niko na neno moja kwa watu ya Busia na watu ya Magharibi. Hi cousins. Hi cousins. Cousins hi. Wacha nione salamu ya makuzo, makuzo, makuzo. My cousins from Western Kenya, you have been misused for too long by Raila Odinga. Nyinyi mmetumika vibaya, si ndio? Huyu Raila mnamsaidia, mnampatia kura, anatoa fujo, anaingizwa kwa serikali, anawacha nyinyi kwa mataa. Juzi aliingia kwa serikali, kulikuwa na mtoto wanu anaitwa Ababu Namwamba, akamfukuza. Hakumfukuza? Sasa nyinyi watu ya Busia, huyu Raila amepatiwa nafasi na William Ruto kuingia serikali, amefukuza Ababu. Huyu mtu mtamfuata? Hata saa hii amemwambia Kasongo, we hapana jali, hii Waluhya yote ni yangu, nitakuletea. Itawezekana? Let me tell you my cousins, Raila Odinga has misused the Mulembe nation. William Ruto Kasongo has misused the mountain. Nyinyi mumetumika vibaya, sisi tumetumika vibaya. Wale wametumia nyinyi vibaya na sisi wameshikana. Wale ambaye tumetumiwa vibaya na sisi tushikane, tujipange. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Unajua huyu mtu Tinga anasema, Elijah Masinde alisema uongozi wa Mulembe Nation utatoka kwa Lake Victoria, lakini hajaunga Mluhya mkono, yeye mwenyewe anajitaki. From experience, uongozi wenu wa jamii ya Mulembe itatoka kwa mlima, kwa sababu siku kijana wa Malwa alishikana na Kibaki, alipata hakupata?
Saa ile kijana Wamalwa aliaga dunia, si Kibaki alipatia Moody Awori? Na huyu Tinga alikuwa anataka hiyo kiti, Kibaki akakataa, akapatia Moody Awori. Ndio akaanza kusumbua Kibaki for the rest of
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, president of comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini?
54.
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.